Naam, ni siku njema kabisa Ijumaa, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima wetu, na siku ya leo hapa tuko na Justin Kiseka almaarufu kama Justin Yanga, ni mmoja ya shabiki maarufu hapa nchini na pia katika mkoa wa Mwanza. Tutazungumza naye juu ya group lao ambao wamepangwa. Watu wengi wanasema kwamba klabu ya Yanga sasa ndio mwisho tena, kwamba wataishia pale msimu jana walipoisha, ila Justin anasema haiwezekani. Kwa tutazungumza naye, atatoa fakti zake kwamba wanaona kuna uhakika wa kutoboa au watasalia hapa hapa. Justin, habari?
Aise, mambo yako vizuri, namshukuru Mungu, niko poa kabisa. Labda kwako, lakini kwa upande wangu mimi niko vizuri ndugu yangu.
Niko vizuri. Vipi hali ya lockdown ilikusumbua Justin?
Tumepata changamoto, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu. Sasa hivi tuko mtaani kama hivi, tuna enjoy, tunacheka, tunafurahi. Kwa hiyo amani imerejea kama kawaida.
Natumai Justin umeliona kundi lenu ambao imepangwa na Al Ahly, imepangwa na FAR Rabat na JS Kabylie.
Ndio.
Kwako ni kundi la aina gani unaliona? Maana wengine wanasema ni kundi la kifo kwenu.
Unapozungumzia mpira, cha kwanza lazima ukubali kwamba unaenda kushindana na watu wengine, lakini timu ambazo pia tunaenda kukutana nazo ni mabingwa katika mataifa yao, na sisi binafsi Yanga ni mabingwa katika taifa letu. Kwa hiyo swala pia la kusema la watu kutiana hofu au swala la kuogopa, hilo mi naona kwamba ni watu wao wenyewe. Mfano wewe mwenyewe hapo nadhani umeshasikia mengi kwamba Yanga labda ndo underdog katika lile group, lakini ukija kutazama lile group Yanga ni bingwa na hizo timu nyingine katika mataifa yao wamekuwa mabingwa. Kwa hiyo ili sasa uwe bora zaidi, lazima uhakikishe kwamba unashindana na mabingwa wenzako ili uweze kufuzu robo fainali, nusu fainali, hatimaye uwe bingwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kuna hoja kubwa sana au kuna namna ya kuhofia, lakini pia tulishakutana na timu kubwa, tulishakutana na timu ambazo pande fulani mpaka walifikia kipindi wananunua jezi. Tulikutana na Mamelodi Sundowns ambayo ilipata mashabiki hapa wengi sana, mashabiki wa mkopo, lakini tuliweza kukutana nao, ndio mashabiki wa mkopo walikuwepo wakanunua jezi za kutosha.
Mashabiki wa mkopo Justin.
Kwa hiyo mimi sioni kuna haja yoyote ya kuanza kuhofia. Tulishakutana na Belouizdad, tumekutana na timu nyingi, MC Alger tumekutana nao na timu nyingine nyingi nyingi nyingi, tena vilabu vikubwa barani Afrika. Kwa hiyo sina hofu yoyote kukutana na hizo timu.
Justin, hivi inakuwaje kwamba nyie mlikuwa poti ya pili ila mnaonekana nyie ndio hamwezi kufuzu, afu mtu wa poti ya tatu na ya nne anaonekana ana nafasi?
Na swali lako unaweza kurudia?
Inakuwa vipi? Maana tunakumbuka klabu ya Yanga katika kupanga draw hii walikuwa poti ya pili. Poti ya kwanza labda tuseme ni Al Ahly kwa poti ya kwanza, Yanga kwa poti ya pili, then poti ya tatu alikuwa FAR Rabat, poti ya nne alikuwa JS Kabylie. Ila watu wanaipa sana timu kama FAR Rabat kufuzu kuliko ambayo timu ilikuwa poti ya pili ambayo ni Yanga. Wewe unaona vipi mtazamo wako?
Sidhani kwamba hii michuano ina bingwa anapatikana kwa uwezo wa poti. Bingwa anapatikana kutokana na uwezo wake, uwezo wa timu na namna gani imejipanga katika msimu husika. Kwa hiyo mimi hoja ya kwamba sisi tulikuwa poti namba 2 alafu wao walikuwa poti namba 3, sioni kwamba ni hoja ambayo ina mashiko yoyote, kwa sababu bingwa anaweza kutoka hata poti namba 4. Kwa hiyo hakuna hoja yoyote ambayo ina nguvu kuhalalisha kwamba ambaye anatoka poti namba 1 ndio atakuwa bingwa katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia ukumbuke bingwa mtetezi ni Pyramid ambao wanatoka pale nchini Misri. Kwa hiyo ni watu wengi walikuwa hawategemei kuwa mabingwa msimu uliopita.
Kweli sahihi.
Kwa hiyo hiyo sio hoja ya msingi, wala haina mashiko yoyote wala haina nguvu yoyote katika michuano hii. Ni yule ambaye amejipanga vizuri, ni yule ambaye atachanga karata zake vizuri, ataweza kushinda. Unaweza kushangaa tukakusurprise sisi, na sisi Yanga huwa tuna kitu kimoja, huwa tunapenda sana, huwa tunapenda dharau. Yaani huwa tunapenda dharau ili tuonyeshe ukubwa wetu. Kwa hiyo Yanga ni klabu kubwa, wengine wameikatia tamaa, wengine wanaona kwamba sisi ndo underdog katika lile grupu, wale wengine wote ndo wazuri. Wanatuona sasa hivi wa kawaida, lakini ni kuhakikishie tu kwamba sisi tunaenda kushangaza. Tunaenda kushangaza ulimwengu tena kwa mara nyingine kama ambavyo tulioshangaza kipindi kile kwamba watu wamenunua jezi, watu wamekuwa mashabiki wa Mamelodi Sundowns, na sisi tukaje tukafanyaje? Tukaje tukawashangaza hapa. Na hatimaye goli letu likakataliwa.
Okay, sawa hapo Justin, naomba nikukatishe kidogo. Hii hatua ya makundi ni hatua ya kimkakati zaidi kwa sababu hatua hii watu tuna huwa wanasema kwamba nyumbani pointi tatu kwanza.
Licha hajafika katika nyumbani pointi 3, mna ingizo la kocha mpya. Mnahisi kwamba ataweza kubadilisha namna mlivyoanza ligi?
Ingizo la kocha mpya kapata muda. Nadhani kwamba kesho kutwa tutakuwa na mechi ya ligi kuu. Kwa hiyo kabla
Itakuwa dhidi ya KMC pale
hatujafikia mechi za kimataifa za klabu bingwa, tayari tuna mechi hapa za ndani ambazo pia zitampa nafasi sasa kocha kuweza kufanya kazi au kuweza kufanya setup yake ili kuhakikisha kwamba kikosi sasa au anapata ile first 11 ya kwake, lakini pia anajua atampanga nani katika namba fulani. Yani kiufupi tu apate ile nafasi sasa ya kukitazama kikosi chake, apate nafasi ya kupanga kikosi chake na kukielewa kikosi chake. Kwa hiyo nafasi ipo kabisa, maana michuano inaanza mwishoni mwa mwezi huu.
tarehe 21 Novemba.
Kwa hiyo muda bado upo, na mpaka sasa hivi nadhani amemaliza, anaanza wiki ya pili. Kwa hiyo tena kikosi tayari kimeshaanza mazoezi.
Ndio sahihi.
Kwa hiyo mimi binafsi sina wasiwasi yoyote.
Nimekuuliza hivyo Justin, maana baada ya kocha wenu kuondoka, Privandinho aliandika kwamba sababu ya kumfukuza kocha ilikuwa viwango vya wachezaji vilishuka, walishindwa kujiamini. Umeona? Ndio maana nikauliza vipi kocha huyu akija anaweza akasaidia katika nyanja hiyo, hasa kwamba wachezaji warudi katika mentality yao ya zamani.
Privadinho anaweza kuandika, lakini ikawa ni maoni yake binafsi. Umeona, ni kama ambavyo mimi pia naweza kuandika. Kwa hiyo kitakachobaki kinatazamwa ni mtu ambaye amepewa sasa hivi jukumu la kuitazama Yanga na kuitengeneza Yanga ni mwalimu. Kwa hiyo ambaye tunamsikiliza kwa sasa ni mwalimu, na ambaye tunamtazama kwa sasa ni mwalimu, ndio tumemwachia hilo jukumu la kuhakikisha kwamba sasa majukumu ambayo tumempatia, cha kwanza ni ubingwa, kutetea ubingwa wetu. Jambo la pili ni malengo yetu katika michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo sina hakika kwamba maoni ya watu yanaweza kuzuia au yanaweza kuleta tafasiri husika ya kile ambacho mwalimu anaenda kukifanya au klabu inaenda kukifanya. Muda mwingine ni maoni tu, kama ambavyo mimi pia sasa hivi nazungumza.
Okay, sawa. Unaofahamu uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa umekuwa na historia kubwa sana kwa vilabu viwili, hasa katika klabu ya Yanga. Umeongelea mchezo kama wa mchezo wa Mamelodi Sundowns pale, mlitoa draw, ila kwamba ni watu wengi waliamini kuanzia nyumbani Yanga atafungwa. Kipindi hiki mnamia Zanzibar. Unaona kuna tofauti mkubwa kati ya kutoka Zanzibar, kutoka Taifa kwenda Zanzibar?
Tofauti upo, na mpaka viongozi wamefikia hatua ya kuhamisha timu ama kuipeleka Zanzibar, visiwa vya Zanzibar, maana yake ni kwamba kuna sababu za msingi ambazo wao wameweza kufanya uchunguzi, wameweza kufanya utafiti, wakaona kwamba sasa inatakiwa twende Zanzibar. Lakini kila ambacho wanakiamua viongozi, kama sisi utamaduni wetu klabu ya Yanga, sio tuna utaratibu mmoja kwamba mashabiki, viongozi, benchi la ufundi, wachezaji lazima tuwe na kauli moja. So sisi mashabiki ama kama msemaji wa tawi la Yanga Mwanza mjini, mwanachama wa klabu ya Yanga Mwanza, mimi binafsi sina kipingamizi chochote na naafiki kabisa, ili kwamba cha kwanza kuna fursa pia mashabiki wa huko au wanachama wa klabu ya Yanga wapo Zanzibar, natakiwa pia waweze kupata fursa.
Kweli na makamu anatokea huko.
Lakini pia aina ya kiwanja, unajua pia ndugu zetu, aina ya watu ambao tumepewa kucheza nao ni Waarabu, na unajua kabisa kwamba Waarabu wao wanapenda sana kutanua uwanja na mara nyingi huwa wanapenda sana kutokea pembeni. Kwa hiyo katika kufanya tafiti zangu pia nikaona kwamba inawezekana pia, kwa sababu ule uwanja sio mkubwa sana, umepelekea pia ni moja sababu ambazo zimepelekea kwenda kule, ili kwamba tuweze kuwabana vizuri pale pale, tuweze kubana nao vizuri sana, tusiwape pia mwanya mkubwa kuhakikisha kwamba wanakimbia sana. Sasa hizo ni maoni yangu katika sababu za kimchezo, lakini sababu zipo nyingi sana. Kwa hiyo mimi niko pamoja na viongozi, lakini pia kubadilisha mazingira inakuwa ni nzuri zaidi, tofauti na kwamba kila siku watu kalili pale pale.
Hapo kwenye maoni yako Justin kusema kwamba mnacheza na timu ambazo nyingi za Kiarabu, wao wanapenda kupanua uwanja, umeelewa? Ila pia ukifuatilia ni timu ambazo nyingi zinacheza kimkakati kwamba huwa wanakaa sana nyuma, wanatumia counter. Auoni katika uwanja huo labda itawa wenyewe vigumu sana kuwafungua, kwa sababu wao mpira wao mara nyingi wakiwa ugenini wanakaa sana nyuma kuliko kwenda mbele, wanashambulia kwa kushtukiza.
Hapana, hapana. Yaani nadhani unaweza, hakuna timu ambayo inaenda kucheza alafu itegemee kukaa nyuma wakati huo itegemee kufunga magoli.
Yaani kiuhalisia tumefanya hivyo kukiwa na faida moja kubwa sana ya kwamba sisi ni wenyeji wa ule uwanja na tumeshacheza sana pale.
Ila inatokeaga kuna timu
Kuna timu zimekaa nyuma. Mfano mechi ya mwisho ilikuwa ni fainali na Singida kama sikumbuki, kama unakosea, ilikuwa ni FA, lakini Singida walikaa sana nyuma.
FA.
Walikaa sana nyuma.
Ila Singida ni tofauti na hao Justin.
Hakuna tofauti yoyote, tunazungumzia kimchezo. Kwa sababu watu wakikaa nyuma haimaanishi kwamba hao ni weusi au ni weupe, umeona eh? Lakini tunazungumzia kutokana na swali lako uliloniuliza kwamba Singida walikaa nyuma, lakini mechi ilikuwa ni tight, lakini tuliweza kupata ushindi. Kwa hiyo mimi niseme tu kiuhalisia kwamba kuna sababu nyingi, lakini sababu mojawapo ni kwamba tutaweza kuwabana pale pale katika uwanja wa Amani Complex pale Zanzibar.
Complex. Okay, sawa. Ili uweze kufuzu hatua ya robo finali, timu nyingi huwa hasa kwanza nasema uwanja nyumbani ndo advantage ground, maana yake kwamba pointi tatu ni muhimu. Una hakika Justin, pointi tatu zote katika timu tatu mtachukua hapa nyumbani?
Hatutazami nyumbani peke yake.
Ya leo tunaanzia kwanza nyumbani.
Hatutazami, narudia tena mtangazaji, hatutazami nyumbani peke yake. Sisi tunatazama sehemu zote.
Okay, unaamini
Yaani unapoenda kwenye mashindano usitegemee sana nyumbani, sababu hata nyumbani unaweza kufungwa. Ukumbuke kwamba tulishawahi kucheza pia fainali moja. Mimi nakuwa nakurudisha kwenye kumbukumbu.
nakumbuka dhidi ya Ismail.
Tulifungwa nyumbani tukaenda kushinda ugenini, na sisi hatujawa na historia ya kushinda nyumbani. Na ukija kuangalia hata mechi nyingi muda mwingine tumekuwa tukipoteza tukiwa nyumbani, lakini ugenini tunaenda kuishangaza na shangaza watu. Kwa hiyo Club Africa tuliweza kushinda kule na watu walikuwa wameshatukatia tamaa, lakini tulishinda kule kule. Mamelodi tumeenda kufanya kitu kule, watu wameshatukatia tamaa, lakini sema isingekuwa kudhulumiwa sasa hivi tungekuwa mbali sana. Kwa hiyo nataka niseme kiuhalisia tu kwamba sisi tumejipanga sehemu zote, tutaenda kushindana na ndio kilichopo katika akili zetu, kuanzia kwa mashabiki, viongozi, wachezaji na benchi la ufundi. Tunaenda kushindana mahali popote, hatutegemei uwanja wa nyumbani kama wapinzani wetu, kama ndugu zetu, kama wale jamaa ambao wao wanasubiri uwanja wa nyumbani ndio waweze kushinda. Sisi hatupo hizo, si Yanga ni klabu kubwa bana wewe.
Justin, umesema unaenda kushindana na kila mashindano kila mtu ana malengo yake. Kama wewe binafsi unahisi kwamba mnahitaji pointi ngapi ili mfuzu hatua ya robo finali?
Mimi binafsi hata tungepata zote, kwa hiyo sio kwamba tunahitaji pointi ngapi. Natamani hata tupate zote, tushinde zote. Hakuna mtu ambaye anatamani apate pointi nusu. Kila mtu hata wewe mwenyewe kwenye mitihani yako au kwenye ushindani wako ulikuwa unatamani sana angalau ufanye vizuri kwa mambo yote, au katika mtihani wako upate alama 100 zote. Kwa hiyo mimi binafsi natamani hata tushinde mechi zote. Sina option kwamba tufungwe hii au tushinde hii tutoke na pointi 8, hapana. Tamani tushinde mechi zote.
Mpinzani wa mwisho kukutana naye Justin uliweza kumfunga, ila ilikuwa ni draw, alikuwa ni Al Ahly ambayo alikuwa katika hatua yote ile hajafungwa. Kuna hakika pointi tatu hapa Justin.
Mpinzani wa mwisho kumaanisha kwenye hilo group ambao watu ambao tumepangiwa nao
Kuna kundi mlicheza lile ambalo Al Ahly alikuwa, mlikuwa na Al Ahly nyie pia, umeona? Nyie ndio mlikuwa mlibahatika kumfunga msimu
msimu jana, unamaanisha msimu jana, msimu juzi.
juzi. Ya, ndio kama Belouizdad
Ya, unamaanisha ndio ninachomaanisha kwamba masuala ya group stages ndio.
ndio.
Hayo yashapita. Sasa hivi tunazungumzia mambo mapya.
Ndio naongelea kwa sasa hivi sasa. Vipi unahisi kwamba mtavunja huo mwiko?
Mwiko upo. Yaani ninachokuhakikishia kwamba sisi tumejipanga ndugu yangu. Na narudia kauli yangu, kitu kimoja ambacho nadhani huja kinukuu vizuri ni kwamba huwa tunapenda sana dharau. Huwa tunapenda sana watu watupuuze.
Sasa hapo nakuuliza Justin, unapenda dharau, unataka Al Ahly ya kudharau ili ukamuoneshe heshima yako.
Dharau wale, ila kuanzia kwa nyinyi wachambuzi, watangazaji, watu wa mtaani washatukatia tamaa. Hapa hapa Tanzania washatukatia tamaa kusema Yanga ni timu ya kawaida kwa sasa. Na watu na tunasoma maoni kwenye mitandao, tunatazama maoni huku, tunapita mitaani, watu wanatuambia oh, nyie tukiwa mmevaa hii nembo, watu nyie hakuna lolote, mmekutana na watu Waarabu pekee.
Kwa maana yake umeenda kucheza kwa lipa visasi mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo sisi tunachokihitaji sasa hivi ni hizo dharau ziendelee, ili kwamba tuje tuonyeshe sasa, tuonyeshe Tanzania, Afrika na dunia kwamba sisi ni klabu kubwa, lakini tunataka tutumie hizo dharau kama motisha kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu.
Okay, sawa. Nataka muoneshe dharau kwamba mnaweza mkafuzu. Sio mbaya Justin, kitu kizuri kweli mkifuzu pia ni baraka kwa nchi na ni sifa, maana klabu ya Yanga moja klabu kubwa ambayo inabeba jina la Tanzania katika soka. Najua kufika Justin kesho kutwa tutakuwa tunacheza mchezo dhidi ya KMC, mchezo wenu ambao utakuwa wa tatu kama sikosei.
No tatu.
Ya, unaona vipi mchezo huo kwanza?
Mchezo ni mgumu.
Pia moja hapo moja nigusie pia tutamwongelea Dube. Tumeona ni mtu ambaye watu wengi wamemwongelea sana kiwango chake kwa kipindi hiki hizi mechi tatu.
Nijibu swali la kwanza. Mchezo ni mgumu sababu tupo ugenini, ingawa huo uwanja tu huwa tunautumia, lakini KMC utambua ule uwanja ni wa KMC, na kuna ukiwa nyumbani bana, una muda mwingine unakuwa na kujiamini sana. Lakini kiuhalisia sisi ni timu kubwa. Sisi tunahitaji matokeo kwa sasa. Tunahitaji tutetee ubingwa wetu. Kama unahitaji utetee ubingwa, lazima uhakikishe kwamba unapata pointi. Lazima uhakikishe kwamba unashinda. Maana yake ni kwamba mechi iliyopita ya ligi kuu tuliweza kudondosha alama 2. Kwa hiyo kwa kesho ukidondosha tena alama 2 au ukadondosha alama 3, maana yake kwamba unaanza kujiondoa wewe mwenyewe, ingawa mechi bado ni nyingi, lakini kwa namna ligi ilivyo na timu zilivyojipanga, lazima tuhakikishe kwamba tunapata pointi 3. Kwa hiyo hilo la kwanza lina ulazima kuhakikisha tunapata pointi 3, lakini hiyo inakuja kutokana na klabu ilivyo, nembo ya Yanga, lakini quality ya wachezaji tulionao na viongozi, benchi la ufundi, hata sisi wenyewe mashabiki na tutazama tulivyo, ni watu wa hadhi ya juu sana ndugu yangu.
Kweli sahihi. Tuongelee hapo kuhusu Dube, tumalizie kwa Dube hapo. Kwanza anaonekana amekuwa na shida nyingi sana kipindi hichi, amekosa magoli mengi na watu wengi wamekuwa wakimsakama katika mitandao ya kijamii. Pale kuonekana Ally Kamwe sasa hivi yuko karibu naye zaidi kama anamtuliza.
Ally Kamwe yupo karibu naye peke yake, na naomba tu nizungumze kitu kimoja ambacho watu wakielewe katika upande wa football. Sidhani kwamba Dube ni mchezaji wa kwanza kuweza kupitia situation kama hiyo. Kuna wachezaji wengi sana wamepitia katika hali za aina hiyo, iwe Tanzania, Afrika na dunia nzima. Wengi sana tumewashuhudia, sio Dube peke yake.
Ni sahihi, hata msimu jana alianza hivyo hivyo kama mechi 7 hivi.
Kwa hiyo mimi nipende tu kuwaasa mashabiki kwamba kuna namna yule ni mwanadamu, huwezi jua anapitia nini, kwa sababu huko nyuma si alikuwa anafunga, akiwa Azam si alikuwa anafunga, msimu jana sikafunga pia.
Sahihi.
Kwa hiyo tusiwe na tabia zile za kushambulia wachezaji, tusiwe na tabia za kuwa tunashambulia watu kwa sababu pasipo kujua kwamba ana changamoto gani, ana changamoto gani. Ndio maana uliona baada ya mashabiki sisi watu wa Yanga tulivyo na uungwana, tulivyo na uelewa na football, tukaweza hata kumchangia pia pesa pale siku ile kuhakikisha kuonyesha kwamba tupo pamoja naye. Kwa hiyo mimi binafsi nazungumzia kwamba ni kipindi tu jamaa anapitia, huenda pia kuna changamoto zake ambazo anazo kama mchezaji za kibinadamu au nyingine ambazo sio za kibinadamu, huwezi kujua. Kwa hiyo ni swala la muda tu, inawezekana akarudi katika hali yake ya kawaida.
Kuelekea Justin katika mechi ya kesho kutwa na labda katika hatua ya makundi, unaweza kuzungumza kidogo na mashabiki wenu wa Yanga, unaeleza nini, wajiandae vipi na wawe katika hali gani?
Mashabiki, cha kwanza watu tujiandae kwenda Zanzibar kwa sababu mwisho wa mwezi huu tuna mechi kuanzia tarehe 21 mpaka 23 Novemba. Lakini pia jambo la pili ni kuhakikisha kwamba sisi tunajiandaa, tunajipanga kwa ajili ya kuisupport club yetu kwa njia yoyote, kwa hali na mali, kwa namna yoyote ile. Lakini pia tuwe wavumilivu, tuwe wavumilivu katika swala zima la mpira wa miguu, kwa sababu matokeo yakija tofauti watu wanaona kwamba wao hayafaa. Tunaenda kwenye ushindani, litakalotokea lolote lazima pia muda mwingine tukubali kwamba ndio football ilivyo. Kwa hiyo mimi binafsi ni wasii tujipange, tukaisupport club yetu, lakini tuonyeshe ushirikiano mkubwa kwa viongozi wetu na wachezaji. Kuomba pia ni muhimu sana.
Okay, sawa, nilikuwa na Justin Yanga hapa, tumezungumza naye mambo mengi sana juu ya klabu yao ya Yanga. Ameelezea kwamba ni uhakika wao kwenda hatua ya robo finali na wao watawashangaza watu wengi ambao wanahisi hawawezi kufuzu katika hatua hiyo. Pia nyuma ya kamera nilikuwa na Philemon Mawazo hapa, hakikisha kila kitu kiko sawa. Shukrani sana.